Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, siku ya jana kuna story kibao ambazo zilimeki headline, ni story ambazo zinaihusisha familia ya Harmonize, CEO wa record label ya Konde Gang. Ebana, tunafahamu kwamba Harmonize alimtambulisha mtoto wake ambaye inasemekana hakuwa naye karibu takribani mwaka mmoja na miezi 7. Mtoto anafahamika kwa jina la Zulekha, lakini Harmonize anapenda kumuita Princess Zu Konde Girl. Ebana, Konde Girl ameongezeka mwingine, familia ya Wamakonde imeongezeka tena, au ukoo wa mzee Kahali, yani baba yake na Harmonize, basi umeongezeka. It means amepata mjukuu, lakini ni mjukuu wa muda mrefu, lakini Harmonize kutokana na mazingira ya ustaa na vitu vya hapa na pale, basi aliamua kumweka private mtoto wake huyo, lakini rasmi ameamua kumtambulisha. Sasa baada ya kumtambulisha, tunafahamu kwamba Sarah aliongea vingi, lakini moja kati ya vitu ambavyo alivyoongea Sarah ni kwamba inasemekana Harmonize alishapima DNA na mtoto ambaye alimposti kupitia Instagram page yake, na inasemekana sio mtoto wake. Ni zaidi ya mara tatu Harmonize alishapima DNA. Sarah akasema ina maana umeamua kujipa wewe mwenyewe huyo mtoto kwa sababu sio mtoto wako. Sasa kuna story nyingi pia ziliendelea kutrend na nilikufahamisha pia kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bana, nilikufahamisha kwamba yawezekana itakuwa ni kiki na watu wengi wanasema inawezekana Harmonize na Sarah wameamua kutengeneza kiki kwa ajili ya kuizima ngoma mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Kuna mengi ambayo yanaendelea pia kuongeleka, lakini moja kati ya story kubwa ni kwamba Sarah ameposti tena picha akiwa na Harmonize, na moja kati ya hizo picha ni picha za ndoa yao siku ya harusi yao, na amesema kwamba yeye na Harmonize hawako tena pamoja. It means wameachana kwa kile kitu ambacho amekiandika Harmonize kuwa ana mtoto na alimficha Sarah. Bana, narudia tena, kama umemfollow Sarah kupitia Instagram page yake, nafikiri utakuwa unakutana na bonge moja la post ambayo ameiposti kwamba yeye na Harmonize basi, kwa sababu kuna mengi ambayo amemfanyia, hamridhishi, sijui hapa na pale, hakumpa furaha kama the way ambavyo Sarah amempa Harmonize. Na amesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimehappen na akiviweka hadharani basi watu watashangaa, lakini all in all, na amemtakia pia maisha mema Harmonize. Sasa hizo ni story ambazo zinaendelea muda huu, na tulikuahidi pia tutaendelea kukujuza kuhusiana na hili movie ambalo linaendelea baina ya Harmonize pamoja na mke wake Sarah, ambaye kwa kutokana na ile posti inasemekana tayari wameshaachana. Bana, ni noma sana. Bana, kama umekutana na hii updates, basi unaweza uka drop comment yako hapo chini utuambie unawashauri nini Harmonize pamoja na Sarah. Na wewe ambaye bado hujasubscribe kupitia official YouTube channel yetu, bana, tunakuomba ubonyeze button nyekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates ambazo zitakuwa zinajiri, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Usisahau pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest, yani nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bana, mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline. So niwatakie utazamaji mwema na bye bye hivyo.